Mambo.
Oh,
Nimekumisi.
miss you too.
Siku hizi Kiswahili hakipandi, wananchi mna sifa sana.
Kwa nini?
Kileleni kuna joto, kuna baridi hadi Kiswahili hakipandi.
Ya, kileleni kuna baridi japokuwa nchi yetu ina joto kali lakini hatulisikii.
Baridi la kileleni vipi?
Ni safi na salama na dua zetu nyingi tunaendelea tubaki pale pale tusing'oke kwa kuacha hata dakika hii moja.
Mwendelezo wa kichapo leo uko pale pale?
Tuombe Mungu kwa sababu huu ni mpira bana. Mpira una matokeo matatu japokuwa kikosi chetu nakiamini na kina uwezo wa kutupa matokeo muda wote, lakini si unajua tena ndugu zetu wanavyotukamiaga kama wanachukua ubingwa. Kwa hiyo tuombe Mungu na hivyo wapambanaji wetu hawajafanikiwa kupumzika, lakini na imani watapambana watatupatia pointi 3.
Na pengine mkitazama mchezo wa leo kuna ugumu wowote ambao mnauona?
Ugumu lazima uwepo. Wewe ushaona mechi zao tukicheza nao Azam wanavyotukamia.
Wapo nyumbani kwao leo.
Na tupo nyumbani kwao japokuwa sisi ndio wenyeji. Ila sasa huu uwanja wao kama wa kwetu, kwetu kama kwao.
Nimesikia baadhi ya mashabiki wa Azam wananiambia kwamba Yanga leo atawaonesha kwa sababu nyewe mmechoka, hamjapata muda wa kupumzika.
Waendelee kujidanganya. So, wasisahau kwamba tuna kikosi kipana tofauti na uchovu ambao wachezaji wengine wanao. Kama ataonekana mwingine mchovu ataweka nafasi ya mtu mwingine.
Juzi tulimwona Dennis Nkane alicheza dhidi ya Singida Black Stars akaperform vizuri. Pengine mnatamani nyie kumuona kwa leo akicheza kama mashabiki?
Sisi yani mimi kwa upande wangu sasa, mimi anachokifanya kocha mimi kwangu ni kupokea na kusupport. Kwa hiyo kama ataona anafaa kucheza kwa leo kuwa beki kama alivyompanga mechi ya juzi Singida, basi mimi niko tayari kupokea nitakachokiona na kushabikia kama shabiki na kusupport. Siwezi kumpangia kocha nini afanye.
Baadhi ya nyota wenu walionekana kuwa muhimu, wanaonekana kuwa na majeruhi, lakini mpaka sasa hivi hatujui hali zao. Kuna Chadrack Boka, kuna Kibabage pamoja na Yao Kouassi. Pengine nyie hamna hofu
Do.
kuwakosa nyota kama hao?
Hatari.
Hatari sana.
Ila cha muhimu ni pointi 3. Na imani kocha atafanya anavyoweza kufanya kama benchi lake la ufundi linavyofanyaga. Kwa hiyo naamini kabisa pointi 3 tutatoka nazo hapo.
Wachezaji wengine wa Azam leo wanawapa wasiwasi labda.
Hapana. Mimi sijawahi kuwa na hofu zaidi ya kikosi changu yani. Yaani unavyoniona nikijegea uwanjani kwenye mechi zangu zote. Yaani sijawahi kuweka imani ya kufungwa wala kuogopa timu. Kwa sababu ninaamini nina kocha mzuri, tuna benchi la ufundi zuri na tuna wachezaji wazuri. Kwa hiyo kikubwa imani na kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie heri tupate hizo pointi 3 na nina imani tutashinda.
Kwa mfano tukisema utabirie sasa mchezo wa leo, unaweza kanitabiriaje?
Kwenye kutabiria hapo uongo, lakini nina imani pointi 3 zipo.
Pointi 3 muhimu. Bwana Tina, kila la heri.
Ya, shukrani.
TV3. TV3. Game on.